بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Nakuhusieni kwanza kabisa na kujihusia nafsi yangu mwanzo kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndio njia ya mafanikio fi hadhihi dunya wal akhirah. Yaqulu Allahu azza wa jalla, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم قال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين يا رب العالمين. Tunakushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala uliyetuumba sisi kwa hikma zako. Tunakushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zako nyingi sana ulizotuneemesha sisi na za kutujalia sisi kuwa ni Waislamu tunaokujua wewe na tunayekuabudu wewe, tukitarajia kwamba tunakuabudu wewe kwa njia ya haki, kwa njia ipasayo, na sio kukuabudu wewe kwa njia ambayo ndani yake inakuwa na kasoro ama na kuchanganyisha na vitu vingine. Tunakushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea sisi muallimul insaniyati wal bashariya, mwalimu wa binadamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kutuongoza na kutujulisha kuhusu wewe. Tunakushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuhimidi, tunakutakasa na tunarudisha kwako sifa njema zote unazostahiki. Ewe Allah Jalla Jalaluhu, uliyeumba mbingu na ardhi, uliotakatika na kila mapungufu. Uliumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake. Tunakushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila nafasi na pumzi tunazozivuta na kuzitoa. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala upokee salamu zetu na sala zetu kwa kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala uendelee kutuongoza sisi katika njia hii uliotutaka sisi tuwe, aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani tunashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi hii kwa uaminifu na kwa ukamilifu. Na tunashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondosha kiza kilichokuwepo, kilichokuwa kimetanda duniani, akaleta nuru na mwangaza. Na aliondosha ujinga wa kutokujua wewe, akaleta ilmu ya kukujua wewe. Na aliondosha chuki na watu kuchukiana bila sababu, akajenga mahaba na mapenzi na watu wakawa kitu kimoja. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuweka sisi katika njia hii iliyonyoka ambayo ni as-siratul mustaqim. Na yote atakayefuata njia hii basi atakuwa ni mwenye kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera. Na ama atakayefuata njia nyingine yote basi atakuwa ni mwenye kupata hasara kubwa sana ya hapa duniani na akhera. Kwa hiyo tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala uendelee kutuongoza sisi katika njia hii ya siratul mustaqim, ambayo lailuha kanahariha, inavyoangazia usiku wake ni sawa sawa na inavyoangazia mchana wake, inaonekana vizuri kabisa. La yazighu anha illa halik. Watukufu wa Islam, katika maudhui yetu inshallah ya khutba hii tutaangalia kipengele kimoja katika matayarisho ya safari yetu kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kipengele kinachohusu na kugusa maisha kila mmoja wetu. Dunia ya leo ni dunia ya misamiati. Miongoni mwa misamiati iliyopo hivi sasa kuna huu msamiati unaoitwa e-business. Wenyewe wanafahamu. Kwa hivyo leo mimi nataka kuzungumzia e-business. Kwa hivyo kuna e-business, lakini mimi leo nazungumzia e-business. Nini maana e-business? E-business maana yake ni Allah's business. Kwa hivyo ni biashara na Allah. Kwa hivyo nazungumzia kufanya biashara na Allah. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika biashara yake au biashara zake ametuorodheshea pia zile zinazoitwa products, yani bidhaa anazoziuza. Kwa hivyo anayetaka kufanya biashara na Allah basi atatizama bidhaa zipo nyingi sana. Kwa kuanzia nijikite katika aya hii aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala fi surati Fatir, innal ladhina yatluna ayati llahi wa aqamu ssalata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan ulaika yarjuna tijaratan lan tabur. Hii aya imekusanya baadhi ya bidhaa alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kufanya biashara na yeye, na ni bidhaa tatu zilizotajwa hapa kwenye aya hii. Bidhaa ya kwanza, innal ladhina yatluna ayati llahi, wale wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu au kitabu Allahi, kitabu cha Allah. Kwa hivyo katika kukisoma kitabu cha Allah, manake ndani yake ndio tunakwenda kufahamu ule ujumbe wote tulioletewa sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hata kama wewe mathalan ni mfanyi biashara katika biashara zako za kidunia, basi mle ndani utakwenda kukuta maelekezo kamili ya namna gani ya kuifanya biashara yako hapa duniani, ili hiyo biashara yako ya duniani pia iwe ni sehemu ya matayarisho ya akhira vile vile. Usiwe unapoteza muda na upate kuingia katika lile kundi la dua tunaopenda kuisoma kila wakati pale tunaposema Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Kwa hivyo unapata mazuri ya hapa duniani na mazuri ya huko unakokwenda. Yani wewe unaitwa ni mtu mjanja, ni mtu hodari ikiwa utakwenda kufanya biashara kwa utaratibu kama huu tuliowekewa. Yani hupotezi muda wewe, husemi kwamba sasa mimi niko duniani kwanza, wacha nifanye ya duniani tu kwanza, alafu baadaye tena nikishafika miaka 60 huko ndio nianze kuangalia mambo ya huko akhira. Shekhe, huo muda sijui kama utakuwa uko nao ama una uhakika kwamba utafika hiyo miaka 60, hasa ukizingatia vifo vya siku hizi namna vilivyokithiri, vifo vya ghafla na vifo vya vijana wadogo wadogo. Sasa mjanja ni yule ambaye katika kila hatua yake, katika kila shughuli zake za siku kwa siku, maanake yeye anafanya maisha yake ya hapa duniani ikiwa ni sehemu ya matayarisho yake ya huko anakokwenda katika shughuli zake. Nimetoa mfano wa mfanyi biashara, lakini Unaweza ukachukulia hata kama wewe si mfanyabiashara, ni mtu pengine uko kazini, umeajiriwa katika shirika, katika taasisi, katika serikali, popote pale ulipo, yani wewe sasa unafanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajenga sifa ambazo ni mzuri kabisa kwa mujibu wa yale maelekezo ambayo utakuwa unayapata kwenye bidhaa yako ya kwanza utakayoinunua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni bidhaa gani? Innal ladhina yatluna ayati llahi, wale wanaosoma kitabu cha Allah, wale wanaosoma maneno ya Allah wakafahamu na wakawa wanayafanyia kazi. Ukiwa unayafanyia kazi maneno kama haya, utakuta ndani yake miongoni mwa maneno aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala mle ndani ni makemeo ya sisi kula mali ya wengine pasi na haki. Haifai kula mali ya mwenzako bila ya ridhaa yake, bila yeye kuridhika. Kwa maana hiyo huwezi ukamdhulumu, huwezi ukamnyima, huwezi ukamwibia, huwezi ukamfanyia hila au njama kwa namna yote ile, ili umghilibu mwenzako upate kuchukua mali yake ukajiona ati wewe kwa hili ndio umekuwa mjanja. Hapana, wewe kwa hili hujakuwa mjanja, unajidhuru mwenyewe. Na lau sisi tutakuwa ni wenye kusoma, kwa maana tunaichukua bidhaa hii tuliyoletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri kabisa na tukawa tunaifanyia kazi, basi mbona katika nchi hii sisi tusingehitaji kuwepo kwa taasisi inayoitwa TAKUKURU ama taasisi inayoitwa ZAIKA? Zisingekuwa na haja ya kuwepo taasisi kama hizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu aya za Mwenyezi Mungu tunazozisoma zikawa zinaingia ndani vizuri, zingekuwa mle ndani zinafanya TAKUKURU na ZAIKA, na tungekuwa tunatengeneza jamii ambayo ina mshikamano mzuri kabisa, ina uwiano na kupendana, na tungekuwa juu ya yote hayo tunatengeneza jamii yenye uchumi ambao ni imara. Hii ni bidhaa moja tu, lao utaichukua itafanya miujiza mikubwa sana. Leo miongoni mwa sababu, na sote tunashuhudia ya kwa nini nchi hii ni miongoni mwa nchi maskini, uchumi ambao uko chini sana, ni kwa sababu pesa nyingi sana za umma zinaliwa na watu wachache. Kwa nini zinaliwa na watu wachache? Kwa sababu ndani ya nyoyo zao hamna TAKUKURU na ZAIKA inayotolewa katika ayatullahi. Anapopata nafasi anapiga dharba, lakini ayatullahi zinakuwa hazina kukwambia sasa hapa nafasi, piga dharba yako. Hapana. Kwa hivyo afisa wa TAKUKURU na ZAIKA akiwa yupo, akiwa hayupo, wewe mwenyewe una kitu ndani yako ambacho kinakuwa kinakudhibiti, kinakuelekeza na kinakupa taswira kamili nini ufanye. Kwa hivyo mali ya umma ingekuwa inahifadhika kwa namna iliyokuwa mzuri kabisa, tungechukua bidhaa ya kwanza hii ya innal ladhina yatluna ayati llahi. Bidhaa ya pili anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa aqamu salata, na wakawa wanasimamisha swala. Kusimamisha swala pia ni bidhaa. Naam, pia ni bidhaa nayo, kwa sababu katika kusimamisha swala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatueleza vile vile, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inatuzuia, inatudhibiti sisi, inatuongoza. Lakini ikiwa tutaiswali kwa namna ipasavyo, ikiwa tutaiswali swala vile tulivyofundishwa, basi swala hii itakuwa inatuongoza sisi, swala hii itakuwa inatuzuia sisi na kufanya maovu na machafu. Kila aina ya maovu na machafu yatakuwa iko mbali kabisa kwenye njia yetu, ikiwa sisi ni wenye kuswali kisawa sawa. Miongoni mwa hayo maovu ambayo yatakuwa yako mbali na sisi ni maovu ya kwenda kuwadhulumu watu wengine haki zao, ni maovu ya kwenda kuiba. Unasema unaibia serikali, kumbe unaibia umma. Ni maovu kwamba unachukua bidhaa za watu, ukisema utalipa, kumbe una nia kwamba hutalipa. Kila ukifuatwa unatoa tarehe nyingine nyingine, unajiona umekuwa mjanja. Waulizeni wafanyabiashara leo wote wanalia. Kwa nini? Kwa sababu pamekosekana uaminifu. Na hapa napenda niongeze kitu kimoja kingine katika hili swala la misamiati ambalo nimesema ndio dunia Ya wakati huu, miongoni mwa misamiati tulionayo hivi sasa ni huu msamiati unaosema ama unaoitwa uchumi wa bluu, ambao ni jambo zuri na kuna matumaini makubwa sana. Mbali kwamba ukiachia uchumi wa bluu, pia kuna na uchumi wa kijani, yani kilimo, zote inahitajika. Lakini ili tuweze kuunga mkono hii dhana ya uchumi wa bluu na iweze kuleta matumaini na mafanikio yanayotarajiwa, basi hapana budi kuzingatia hili. Bila kulizingatia hili, uchumi wa bluu utabaki ni dhana, na dhana sio hakika. Lipi la kuzingatiwa katika uchumi wa bluu? Napenda kuita na mimi nitumie msamiati hapa kwamba kinachohitajika kuzingatiwa kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa bluu ni sisi kutengeneza uchumi wa uaminifu. Uchumi wa uaminifu. Uaminifu peke yake ni uchumi. Kwa hivyo tukitumia uaminifu kwenye uchumi wa bluu, utafanikiwa na utabarikiwa. Bila ya uaminifu, shekhe, uchumi wa bluu utabaki ni bluu peke yake na utabaki ni dhana. Na huu uaminifu unajengeka katika hii biashara ya Allah tunayoizungumzia hapa. Biashara ya kwanza au bidhaa ya kwanza niliyoitaja, innal ladhina yatluna ayati llahi. Hapo tunajenga sifa ya uaminifu, kwa sababu uaminifu ni ile hofu iliyomo ndani ya kila mmoja wetu ya kwamba lau mimi nitamchukulia fulani shilingi yake moja, basi kesho siku ya hisabu itakuwa ni nyingi sana. Shilingi moja itakuwa ni nyingi sana siku ya hisabu. Kwa hivyo nakuwa sitaki kabisa mimi kumchukulia. Tunajenga hii hofu ambayo inazalisha uaminifu, na uaminifu ukipatikana katika jamii, basi uchumi wa bluu utaimarika kwa haraka sana, kwa kasi sana, na utaimarika kwa kasi zaidi ya wanavyodhania, ya wanavyotarajia waliokuja na dhana kama hii. Kwa hivyo ni ombi vile vile na ni ushauri vile vile ya kwamba uchumi wa bluu uende sambamba na uchumi wa uaminifu. Lakini uchumi wa uaminifu ambao unatokana na mafundisho ya Ayatullah, mpaka na watu wawe wanazo fursa za kwenda kuzisoma hizi Ayatullah. Ikiwa tunaweka vikwazo sisi za watu kwenda kuzisoma hizi Ayatullah, basi uchumi wa uaminifu utakuwa haupati kuimarika. Leo katika nchi hii madaris zimekuwa hazipati nafasi mzuri. Sasa vipi sisi tutaweza kwenda kuimarisha uchumi uaminifu ambao ni kiungo muhimu sana kwenye uchumi wa bluu? Bidhaa ya tatu anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakawa ni wenye kutoa kile tulichowaruzuku, sirran wa alaniyatan, wanatoa kwa siri na wanatoa kwa dhahiri, kwa namna zote mbili wanatoa. Basi katika kufanya hivi, haya mambo matatu aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yatluna ayati llahi, ya kwanza, bidhaa ya kwanza, wa aqamu salata, bidhaa ya pili, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, bidhaa ya tatu. Tukifanya biashara na Allah kwenye bidhaa tatu hizi, Allah anatuambia ulaika, hao watakaofanya biashara kwenye bidhaa hizi, yarjuna tijaratan lan tabura, hao ndio wanaofanya biashara isiyopata hasara kabisa. Naam, hii ndio biashara ambayo haina hasara ndani yake. Biashara nyingine zote unaweza ukapata hasara, Lakini biashara hii kwa maneno ya Allah hamna hasara ndani yake, ni faida tupu, ni faida tupu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili la tatu anatuambia, ma naqasa malun min sadaqa, mali hayapungui kabisa katika kutoa sadaka. Unapotoa sadaka mali yako hayapungui. Na watazameni wanaotoa jinsi wanavyobarikiwa, sio tu mali yao hayapungui, yanaongezeka. Subhanallah, vipo visa vingi vya masahaba ambao huwa tunavisikia sana na ningevitoa, lakini baadhi yetu wanasema au masahaba wale class nyingine ya aina yake, wako juu kabisa wale. Kwa hivyo leo nitaskip, nitaacha hivi visa vya masahaba vya kina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, vya kina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, vya kina Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu, nitaviacha leo visa hivi. Nasema ni class nyingine wale, lakini nina kisa kimoja tu nikitoe cha mtu tu kama yani wazama zetu, na naamini bado yuko hai, mjukuu wake ambaye alikuja hapa tukawahi kuonana miaka 5 iliyopita. Anasema babu yangu, na nukuu maneno ya huyu mjukuu, babu yake wengi watakuwa wanamjua, anaitwa Sheikh Suleiman Ar-Rajihi kule Saudi Arabia. Ni mfanyabiashara mkubwa sana, maarufu sana, na alianza chini kabisa, chini kabisa. Hakuzaliwa tajiri wala hakuinukia na mapesa. Ameanza biashara ya uhamali ya kubebea watu mzigo, lakini Allah akambarikia, leo ni katika matajiri wakubwa sana duniani. Sasa miaka 5 iliyopita, kwa mujibu wa maelezo ya mjukuu wake huyu, anasema kwamba babu yangu aliita wahasibu katika biashara zake ili wamfanyie hesabu ya mali yake yote aliyonayo. Baada ya kumfanyia hesabu, wakamwambia kwamba mali yako ulionayo ambazo ni zile zinazoitwa liquid assets, yani pesa taslimu, ni dola bilioni 12. Dola bilioni 12. Hizi ni pesa nyingi sana, nyingi sana. Nadhani leo pesa hizi zitaletwa Zanzibar, kila Mzanzibari hapa anaweza akajaza mfukoni mwake zaidi ya milioni 50 na bado pesa zikabaki. Milioni 50 unafahamu maana yake unapata nyumba. Naam, unapata nyumba. Kila mtu anapata nyumba kwa pesa hizi na pesa zinabaki. Hizi ni pesa za mtu mmoja. Baada ya kupewa hesabu hii, kaita wanawe na washauri wake wengine na baadhi ya mashehe, kawaita, kawaalika nyumbani kwake, akaambia nimekuiteni leo, nataka nyinyi niliokuchagueni, nimeunda kamati ama wakfu ama trust yenu nyinyi, na nyinyi ndio mtakaokuwa ni mashahidi vile vile. Mimi mali yangu ambayo nimeshafanywa hesabu nimeambiwa ni dola bilioni 12, yote mimi natoa fi sabilillah, na naweka ni wakfu, na hii itakuwa ndiyo kamati itakayosimamia mali yangu. Yeye mwenyewe hakujitia kwenye hiyo kamati, kila kitu chake katoa. Wanawe kila mmoja na mabiashara yake yanaendelea. Baada ya kufanya yote hayo, yeye akajibakishia duka lake ambalo amekuwa nalo kwa muda mrefu, duka la hardware la kuuza saruji na nondo na mfano wake. Na akasema pale nitaendelea angalau kupitisha kilichosalia katika umri wangu kujishughulisha. Wakati huu ana miaka 70 na ngapi sijui. Basi baada ya kufanya haya aliyoyafanya, amerudi dukani kwake, anaendelea na biashara yake ya kawaida. Baada ya mwaka mmoja, nadhani itakuwa ni mwaka 2016 hapo, baada ya mwaka mmoja Anafanyiwa hesabu tena kwenye duka lake moja tu ambalo amelibakisha yeye, kakuta katengeneza faida kwa muda wa mwaka moja, faida ya dola milioni 1, huku tayari kashaweka akiba kubwa kabisa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Hawa ni watu ambao wananunua pepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya biashara na Allah. Wako duniani lakini wanatengeneza akhira yao. Wanafanya biashara za kidunia lakini kumbe wanafanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio jamii tunayoitaka sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi anayoipokea Imam Muslim, katika hadithi ya Abu Malik al-Ash'ari, qala sallallahu alayhi wasallam, kullu nnasi yaghdu faba'i'un nafsa, kila mtu, watu wote, kila mmoja anatoka asubuhi kwenda kuangalia maisha yake. Faba'i'un nafsa, na katika kutoka kwake anakwenda kuuza nafsi yake, anakwenda kuuza nafsi yake. Kila mmoja wetu kila siku katika kuuza sasa, kufanya hii biashara, anasema sallallahu alaihi wasallam, famu'tiquha au mubiquha. Njia ni mbili, ima utauza, utafanya biashara ambayo nafsi yako ile itapata itq, maana itarudisha uhuru wa nafsi, au unakwenda kuiangamiza nafsi yako. Ni biashara gani utakayokuwa unaifanya kwa siku hiyo? Unakwenda kutafuta chumo lako la halali, basi wewe umekwenda kuiregeshea nafsi yako uhuru wake na mawasiliano yake na Allah. Umekwenda umejiingiza katika chumo la haramu, la dhulma, la kuiba, la kudanganya na mfano wake, basi wewe umeiangamiza nafsi yako siku hiyo. Wala hakuna ujanja katika hili, usijione ni umekuwa mwerevu kabisa. Wajua uzuzu una majina mengi sana, hauna jina moja. Miongoni mwa majina ya uzuzu pia unaitwa ujanja. Huo uzuzu unaitwa ujanja. Sasa ndo mtu kama huyu anayejifanya kwamba labda ni tapeli, ni hodari, anajua kukudanganya, anajua kukuzungumzia wewe lugha iliyokuwa mzuri, yeye kwa hiyo anajiita mjanja. Hapana, hii ni lugha nyingine, ni lugha ya pili tu ya uzuzu. Kumalizia, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabi alhalal. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda sana kumuona mja wake anahangaika, anajituma katika kutafuta halali. Kwa hivyo unapokuwa unahangaika kwenye kutafuta halali, manake wewe uko chini ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, manake wewe uko katika ibada. Na ukiwa utachanganya na hizi bidhaa kuja kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe biashara yako ni ile inaitwa at-tijara ar-rabiha, ni biashara yenye faida. Tumefahamu njia ya sisi kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa tuko hapa duniani. Kwa hivyo hatuna njia mbadala, ni kuifuata ile njia tuliyowekewa sisi tukiwa tunaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tufahamu kwamba maisha ya duniani ni maisha madogo, maisha mafupi, maisha dhalili sana, si maisha ya kung'ang'aniwa ama ya kupiganiwa. Seuze unakwenda unamnyang'anya mwenzako ardhi ili upate, ndio ufanyeje yani, kisha wewe kesho unaondoka unaiacha. Wanashangaa sana mimi kuona watu wanapiganiana kwenye ardhi, sijui akakata kipande changu, yani nashangaa sana. Sheikh, wewe ni una taarifa gani ya kwamba wewe utaendelea kuishi miaka gani, miaka kiasi gani hapa mpaka ukawa na ujasiri kiasi hicho unakwenda kumdhulumu fulani ardhi au mawaratha wenzako, au pengine mbaya zaidi mayatima, unaona kama ndio umepata, kesho unaondoka. Pengine huyo yule mdhulumu yatima bado mdogo, hajakuwa mkubwa, wewe ule dhulumu umeondoka, umeacha kile ulichokidhulumu. Unaziweza hesabu kama hizi?
Maisha ya dunia na maisha tunakokwenda huko, yani hayana uwiano hata kidogo. Inashangaza kwamba sisi tunaghafilika, tunasahau, tumeweka maisha ya dunia hapa mbele kabisa. Siku moja kuna shekhe alikuwa anauliza wanafunzi wake kwa njia ya kuwasomesha, ama anawasomesha kwa njia ya kuwauliza kwamba mnaonaje ikiwa mimi nimesafiri kwenda nchi fulani, alafu nikashukia hotelini kwa siku mbili, huku nilikokwenda ziara fupi ya siku mbili, nikashukia hotelini, hoteli mzuri, yani kwa vipimo vya siku hizi pengine tuseme 5 star kama wanavyosema, mzuri kabisa, kila kitu ndani. Lakini mimi baada ya kufika kwenye hoteli hiyo, mimi mwenyewe nikajikuta nina vitu vyangu vya huku nyumbani ambavyo pale nimevikosa, sijaviona. Kwa hivyo ninavitamani katika kukipamba kile chumba changu kwenye hiyo hoteli ambayo ni hoteli nimekwenda kwa siku mbili. Kwa hivyo nikaulizia maseremala aliyopo pale, nikaletewa, nataka kutengeneza baadhi ya decoration fulani pale hotelini. 5 star manake wameletwa ma decorators ambao ni professional, wamefanya kazi nzuri kabisa. Lakini mimi naona mimi na test yangu, nataka lete seremala anifanyie ili iwe mzuri zaidi kuliko ile nilivyoikuta pale. Mnasemaje? Mwalimu anauliza wanafunzi wake. Wanafunzi wakamwambia, lakini hiyo utakuwa na faida gani? Kwa sababu wewe pale hotelini umekuwa unakaa siku mbili tu. Unakaa siku mbili alafu unaondoka, sio nyumbani kwako, nyumbani kwako ni huku. Akaambia sasa hivyo kama mnafahamu hivyo basi ndio mjue kwamba sisi hapa duniani tuko kwa siku mbili tu, tunaondoka. Sasa kuja kuing'ang'ania hii dunia, hamuoni kama itakuwa ni uzuzu mwingine huo? Naam. Hili ndilo somo ambalo mwalimu alikusudia kuwafikishia wanafunzi wake. Kwa hiyo na sisi tulichukueni somo hili. Tujiepusheni na kuipigania hii dunia. Tuchukueni katika hii dunia kile kinachotutosheleza sisi kwa ajili ya kutayarisha huko tunakokwenda, kama tulivyoona kwenye maelekezo ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi biashara yetu kubwa sana iwe ni ile biashara tunayoifanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bidhaa zetu tunazozitumia ni zile bidhaa alizotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukifanya hivi, haya mengine ya kidunia Allah Subhanahu wa Ta'ala anayafanya mepesi kwetu sisi, yanakuwa ni mepesi. Na dunia kila ukiwa unaing'ang'ania, basi dunia inakukimbia hatua moja nyingine mbele, unakuwa huipati tena. Hii dunia ina tabia moja, ina tabia ya kukucheka. Sijui kama tumeshaliona ile ama bado. Yaani wewe unavyoikimbilia ile dunia na kuing'ang'ania ile dunia inasogea mbele hatua moja au mbili, alafu inakutizama kwa pembeni pale inakucheka, na kama unikosa. Na wewe unasema naja na kufikia, unaifukuza tena. Basi unakuwa unakimbizana na hii dunia mpaka unakuja unakutana na shimo lako, unaingia, ndio mwisho wako, unakuwa bado hujaipata. Lakini wewe iache hii dunia, hata una habari nayo. Wewe unakwenda kujenga akhira yako, unatumia bidhaa hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utaona dunia inakufuata yenyewe, inakujia, inajifanya rafiki kwako wewe. Na hapa ndipo anapokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuelekeza na kutufikisha. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii njema ya Ijumaa apokee salamu zetu na sala zetu, azifikishe kwa kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuambia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك رضا ولنا منفعة وصلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما حييتنا. اللهم اجعل الوارث منا، وانصرنا على من عادانا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزد لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.